Wafanyabiashara wa kigeni na wazawa. Kuna scenarios au kuna wafanyabiashara wa kizawa ambao hawana uaminifu sana, ambao wanasaidiana na raia wa kigeni kufanya biashara ambazo serikali ukitizama sera zake na sheria kuna namna ambavyo inataka kuwapa Watanzania favor, na hii ni haki ya Watanzania kama ilivyo haki ya raia wengine kwenye nchi yoyote, kwamba lazima utengeneze sheria na sera ambazo zina favor raia wako ili wao waweze kunufaika na nchi yao.
Yes.
Sasa wapo baadhi ya watu wachache ambao wanashirikiana na hao watu, na ukiangalia hakuna namna ambavyo tunaweza tuka compete na raia wa kigeni. Kuna sababu ambazo tumeelezea, ikiwemo mitaji, ikiwemo teknolojia, ikiwemo wao ndo wanaofanya production. Lakini tumeangalia baadhi ya nchi ambazo watu wametoka, ikiwemo Ethiopia, Kenya, wapo Zambia pale wanasumbua. Unaona namna gani ambao wanasumbua. Strategy yao ya kwanza ambayo ipo wazi kabisa ni kwamba kokote wanapofika kwenye nchi yoyote, wakitake initiative kwenye biashara yoyote, ni kuhakikisha kwamba mzawa atawali biashara. Na hii kwetu imetokea. Ukija Kariakoo hakuna biashara yoyote ambayo mzawa anaweza kucompete na raia wa kigeni. Ukiangalia kwenye biashara kama inayotoka mimi ya phone accessories na home appliance, initiative imeshikwa na wageni. Wao ndo wana drive biashara na wazawa wako chini. Ukiangalia kwenye biashara kama ya mabegi na nguo, biashara ya hardware, ukienda mitaa ya gerezani kule unaweza ukaona hivyo. Ukija kwenye upande wa viatu ndo kabisa yale maviatu mengi mnaona yanamwagwa chini kule, wala hata sio biashara za wazawa. Kama mkija Kariakoo kuchukua habari hapa na pale, ni mabiashara ya wageni. Ukija kwenye vifaa vya pikipiki, kuna chama pale kinaitwa cha SAP nafikiri, wamefanya utafiti mkubwa na waonesha namna gani ambavyo wanavyokandamizwa na wageni. Lakini same applies ukija kwenye biashara kama ya mabegi, wageni wameshika initiative kote, na kokote wanapokwenda wao ni kuhakikisha kwamba wanaongoza na wanakudhibiti usiweze kufanya biashara.
Uongozi, ninyi viongozi, uongozi wa Kariakoo ni kwa namna gani mmeweza kuzungumza na serikali na kuweza kuondoa hizi changamoto? Pengine kurudi na kuanzishwa kwa kufanyika biashara kwa saa hizi 24 ili ninyi muweze kupata kipaumbele zaidi na si hawa wageni.
Cha kwanza tumeishirikisha serikali na mwenyekiti wangu Mheshimiwa Severin Mushi alipata mwaliko Ikulu kipindi kilichopita na akaweza kuwasilisha hoja ya wafanyabiashara.
Yes.
Na sisi wenyewe tunamshukuru Rais Samia namna ambavyo alivyochukua hatua na kuhakikisha basi swala hili amelirudisha kwa Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Jafo, Dr. Jafo, na yeye haraka akaanzisha tume kwa ajili ya uchunguzi, na sasa tunavyozungumza ni kwamba tume ipo inafanyia kazi swala hili, na ni mategemeo yetu yale ambayo tunayo yafanyia kazi wakati huu tukiwa na tume, basi yatakuja kama matokeo kwa ajili ya kuwasaidia wazawa, kwa sababu ukweli ni kwamba hali ni mbaya, wageni wamekamata biashara kote kama ninavyosema, na tusipochukua hatua za dharura basi pengine hapo mbeleni tunaweza tukapata shida kidogo.
Hili likishughulikiwa, ilivyo bahati limefika kwa viongozi husika. Na kwenye moja ya hotuba zake Rais Samia alisema kwamba ameona Mchina akipigana na Mtanzania.
Sure.
Yeah, alipata kulizungumzia hili. Limefika katika mamlaka husika. Pengine hili likishughulikiwa, ni kwa namna gani huduma zenu ninyi wafanyabiashara mkizitoa kwa saa 24 zitawanufaisha zaidi?
Kwanza hili likishughulikiwa na tukiondoa kabisa, tukaweka utaratibu mzuri wa kutofautisha hizi biashara za wageni na wazawa na wageni wasijihusishe na biashara za wazawa. Maanake ni kwamba kitakachokuja kwa upande wa wazawa ni kupata mauzo ghafi zaidi au mafaida ghafi zaidi, na mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa na mzunguko wa pesa zaidi, jambo ambalo mzunguko umechukuliwa na wageni. Kwa kama tutakuwa na mzunguko zaidi kulingana na ufanyaji wa biashara masaa 24, maanake ni kwamba zipo taasisi nyingine pia na zenyewe ambazo zitapata fedha zaidi. Kwa mfano kama tunatumia umeme nusu siku, maanake ni kwamba tutatumia usiku kucha. Kwa hiyo tunategemea shirika kama TANESCO litapata fedha zaidi.
Sawa sawa.
Same applies na mashirika mengine kama yale ya wifi, ya mawasiliano, ya nini, ya usafiri, ni kwamba nao watatengeneza pesa zaidi kwa sababu muda wa ufanyaji kazi utakuwa mkubwa zaidi, na sisi wafanyabiashara maanake ni kwamba tutanufaika zaidi.